Kwa mtaa wa Kapalata Mwaijumba. Nilizaliwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 1959. Kipindi ambacho bado hata uhuru, lakini nimekuwa katika hali hiyo. Bahati nzuri muungano nimekuja kuuona nikiwa mdogo, sina akili, lakini kwa nikiwa nishikwa na mama hapa Sokomatola hapo, kina mama nasikia tu uhuru uhuru au nani amini, muungano, sherehe za muungano hivyo. Lakini kifupi niseme tu kwamba muungano huu umekuwa ni wenye tija na wenye mafanikio, kwa sababu kuna nchi ambazo zimejaribu kuungana lakini hazijafanikiwa. Na nadhani hii ni kihistoria, yaani nchi nyingi duniani wanauangalia huu muungano kwa jicho la wengine, wanaangalia kwa husda, wakitaka kufuata nyanja za kwetu nadhani wanashindwa. Hao waasisi nadhani waliangalia mbele na wakapata baraka za Mwenyezi Mungu. Muungano umetusaidia sana, umetusaidia sana kwa sasa hivi ukiangalia kwamba Tanzania bara na visiwani tumeweza kuwa ni wamoja, mwingiliano umeshakuwa ni mkubwa sasa. Kuna vizazi ambavyo vimeweza kutoka, yani sasa hivi watu wako Wanyakyusa, wako Zanzibar, lakini wako Wapemba, wako no, Tanzania bara huku, ni hivyo kiasi kwamba kuuvunja huu una ugumu, umeshaingia kwenye mifupa. Lakini hawa kila viongozi walivyokuwa wakimaliza kutoka Mwalimu Nyerere na Abeid Amani Karume wameondoka, lakini bado wameweza kuja viongozi wengine. Kadri wanavyokuja wanarithi na wanaboresha, kiasi kwamba ni muungano ambao wenye udugu wa damu.
Na kipindi hicho ulikuwa unapata matibabu, unasafiri, kadhalika pia unapata huduma za maji. Hali ikoje ilivyokuwa zamani na ilivyo sasa? Kuna ubora wowote ambao unaonekana ndani yake?
Ubora upo, eh? Ubora upo japo yani tofauti ni kwamba wakati ule vitu hivi vilikuwa vinapatikana katika huduma za jamii kulingana na population. Wakati ule population ni ndogo na vitu vilikuwa vita, lakini kadiri population inavyokuwa na miundombinu mingi inabadilika, yani vinakwenda vinaenda sambamba.
Na unachokiona sasa hivi ulitarajia kukiona wakati ule?
Kwa wakati ule kwa kweli hatukuwa na matarajio, eh? Lakini sasa hivi yani tuseme kadiri dunia inavyokwenda na mabadiliko na nchi na viongozi na elimu, watu ufahamu, uelewa, unasaidia yani watu wanakwenda wanapata elimu, wanapanua mawazo na wanaangalia na nchi zingine zinakwendaje, kuna vitu vingine vya kuiga. Sawa, kama unaangalia barabara nyingi zilikuwa ni za vumbi, lakini sasa hivi barabara nyingi sana ni za lami, zinakuja mpaka milangoni. Ukiangalia maji, sawa, nyumba nyingi zilikuwa hazina maji, lakini serikali ya wakati ule kutoka wakati wa ukoloni kulikuwa na vituo, centers za maji, kwamba mtu anatoka na kwenda kuchota maji, lakini sasa hivi vile vimebakia, yani vipo kama kihistoria au kwa nyumba chache chache tu, kwenye nyumba ambazo labda zimekatiwa maji kwa sasa hivi, basi wanaweza wakapata huduma ile kwenye vituo vya ambavyo vimeandaliwa na serikali kulingana na mamlaka zile, wanaweza kupata huduma ya maji. Kwa hiyo ukiangalia umeme sasa hivi ni hivyo. Zamani ilikuwa yani ni nyumba chache sana za watu wa viongozi labda wa kiserikali huko, lakini sasa hivi umeme mpaka vijijini umeme upo. Kwa kweli ni hivyo, ni maendeleo makubwa sana. Elimu, shule za sekondari zimekuwa nyingi, elimu kwamba unaipata, sio lazima, lakini kulikuwa na mikoa mingine unakosa hata elimu ya sekondari mpaka uende mkoa mwingine. Lakini sasa hivi mikoani ni kubwa. Masuala ya elimu yamepanuka sana. Kwa kweli ili matumaini ni makubwa, kwa sababu vitu hivi sasa hivi afya, hasa tuzungumzie kwa afya, Kuanzia afya, hospitali zetu zimekuwa sana. Zamani baada ya kuvunja hospitali ya mkoa ilisumbua sana baada ya kuweka rufaa pale, kwa hiyo watu walipata shida, lakini ikawa serikali imeangalia hilo tatizo na sasa hivi hospitali ya mkoa ipo na ni ya kanda, lakini vile vile ipo hospitali ya kanda ya nyanda za juu za kusini ambayo kwa kweli ni hamasa kubwa sana. Sasa hivi hospitali za ambazo wazazi walikuwa wakipata shida sana, lakini sasa hivi imeboreshwa, hospitali ni kubwa, na kwa kweli wazazi sidhani kama wanapata shida hiyo. Lakini vile vile ukiachia hivyo mambo ya barabara, sawa ni jiji ambalo kidogo limechelewa, lakini sasa hivi naona linakuja kwa kasi sana. Ni jiji la Mbeya kwamba barabara kidogo ilikuwa ni mtihani, lakini ni mambo ambayo tu ya vipaumbele. Lakini nadhani serikali ya mkoa imeliangalia hilo, sasa hivi wanatengeneza barabara ya njia nne. Nadhani katika jiji ambalo au na mkoa ambao unaweza ukawa tena unakwenda kwa kasi zaidi, ni baada ya hizi barabara kutengenezwa. Hii four ways ikitengenezwa, nadhani jiji hili litakuwa la mfano vile vile.
Kama umezaliwa kabla ya muungano, muungano huu unatimiza miaka 59 sasa uko nao.
Yeah.
Nini ambacho unawahusia Watanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na viongozi kuhusiana na muungano huu?
Labda usia wangu mimi kuhusiana na muungano huu, kama nilivyosema mwanzo, huu muungano sio wa kubeza. Huu muungano ni muungano ambao mimi naweza nikaita kama una baraka, una upako au una baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nchi nyingi zimejaribu kuungana lakini zimeshindwa. Kwa nini? Sasa tujiulize kwa nini. Kwa hiyo labda kizazi chetu hiki kwa Watanzania, nadhani kuna kila sababu ya kuuenzi muungano. Huu muungano ni wa kidugu ambao umeridhiwa na Mwenyezi Mungu. Tusiuchezee, tusije tukarogwa siku moja tukasema kwamba hebu tunani, hebu tugawane, tuvunje huu muungano, sijui Tanzania bara peke yake, Tanzania visiwani peke yake, tutakuja juta. Si kitu cha kubeza hiki.
Nitaijenga nchi yangu.